Leo nataka nikwambie hivi kwamba vita pekee tulionayo watu wa Mungu ambayo inabidi tuishinde ni vita kwenye akili ya mwanadamu. Watu wengi hapa duniani tunahisi tunapoomba, tukavunja, tukakanyaga, tukaombewa kwamba ndo njia pekee ya kushinda na kupata matokeo. Lakini unaweza uombewe, uvunje, ufanye kila kitu, lakini unashangaa hakuna kilichobadilika. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba tulishashindiwa kila kitu. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kutengeneza mawazo yetu, kupokea ule ushindi na kuanza kuishi. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa duniani sio kusumbuka kupiga maombi ya kuvunja, kuharibu ngome, hapana. Ila ni maombi ambayo lazima tuelewe kwamba kila kitu chochote kilishaisha, chote tulishindiwa. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kukiri ile imani ya ushindi, lakini kupachika mawazo ya ushindi na mafanikio kwenye maisha yetu. Watu wengi hapa duniani, hofu, mashaka, changamoto na vitu vyote vinavyotokea maishani mwetu ni kwa sababu tumefikia ile level kwamba hatujaamini kama ni washindi. Hatujaamini kama ni watoto wa Mungu wanaopendwa. Hatuamini kama Mungu ana nguvu kuliko giza. Hatuamini kama kwamba tulishapewa mamlaka ya kumiliki, kutawala na kupata chochote. Kwa hiyo tunapambana kupata kitu ambacho tumeshapata. Hichi kitu kimeua Wakristo wengi sana, ndio maana tunapambana, tunaomba lakini hatupati, kwa sababu hatukiri kile kitu ambacho Mungu ameshatutengenezea. Leo nataka anza kukiri na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, alafu utaona mambo yatakavyoanza kubadilika. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.